Wameaga dunia na wengine wawili walijeruhiwa vibaya kwenye ajali ya barabarani iliyotokea mwendo wa saa 12 asubuhi leo katika barabara ya Kamakis Ruiru. Kulingana na walioshuhudia, dereva aliyesababisha ajali hiyo alikuwa mlevi na aliyekuwa anaendesha gari lake kwa mwendo wa kasi kabla ya kupoteza mwelekeo. Majeruhi wanaendelea kupata matibabu huku dereva huyo akizuiliwa katika kituo cha polisi akisubiri kufikishwa mahakamani. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Kill six people. Killing six people. Killing six people. Killing six people.
Ni video inayoonyesha dhahiri kuwa Cosmas Mutembei ndiye dereva aliyesababisha ajali ya barabarani iliyokatiza maisha ya watu watatu na kuwajeruhi wengine wawili huku akiponea mauti kwa tundu la sindano.
Una watu sita, umeua watu sita. Have you ever seen a dead person?
Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, gari hili lake la aina ya Toyota Prado lilikuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi asubuhi ya saa 12 kabla ya kupoteza mwelekeo na kugonga tuktuk na matatu. Duru zinaarifu kuwa dereva wa gari hilo la Prado alikuwa mlevi.
Have you ever seen a dead person, bana?
Tuktuk hii ilikuwa imewabeba watu watatu walioaga dunia papo hapo. Miili ya watu watatu hao ikiwemo mtoto mwenye umri wa miaka 11, mwanamke mwenye umri wa miaka 43 na kijana wa miaka 29 imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chuo Kikuu cha Kenyatta, huku watu wengine wawili waliokuwa abiria ndani ya matatu wakiuguza majeraha mabaya kwenye hospitali ya Chuo Kikuu cha Kenyatta. Mutembei akiwa ni mhusika mkuu wa ajali hiyo amekamatwa na maafisa wa polisi. Akizungumza na wanahabari, kamanda wa polisi wa Ruiru Cecilia Kemboi amedokeza kuwa Mutembei amepokea kipimo cha kuthibitisha iwapo alikuwa mlevi, huku akidokeza kuwa visa vingi vya ajali vya barabarani vimeripotiwa hasa katika barabara hiyo ya kuelekea Ruai iliyoko maeneo ya Kamakis, barabara ya Eastern Bypass. Mamlaka ya uchukuzi NTSA ilithibitisha vifo 3541 kwa jumla chini ya miezi 9, majeruhi 7236. Mamlaka ya KENHA imeshauriwa kufanya uchunguzi wa barabara, hasa kuweka taa na alama za barabarani na pia kulainisha lami ya barabara hiyo. Moses Okech, Look Up TV.
Na Rais William Ruto hii leo